Umeona hapo umeongelea wasomi wanataka scholarship, wanaenda kwa conference sijui na vingine, lakini hujataja wale ambao hawana elimu kabisa, wale wasusi, wale wapika chapati, wale ambao wana akili na nguvu, ambao wataenda kule waanze kuvuna huko mashambani. Hilo la kwanza, hao wanaweza kwenda, unawasaidia? Na hata lugha ya Kiingereza sometimes hawajui, ni Kiswahili tu. Je, anaweza kwenda mtu kama huyo? Hilo ni swali la kwanza. La pili, watu wameshakumbana sana na maagent huko kuambiwa kwamba kwenda Marekani, Uingereza ni milioni 10, milioni 8, invitation letter ni milioni 2. Tunataka kujua wewe, kwa kawaida mimi nakuangalia una bei ambazo ni reasonable tunaziweza.
Yeah.
Je, unaweza ukatuambia kwamba hizo gharama ni za aina gani? Yani huyu wa darasa la saba, huyu asiokuwa na elimu na nini, wewe unampeleka kwa shilingi ngapi ili tuepuke zile milioni 10 kule?
Yeah. Haya, maswali mazuri sana hayo. Ndio maana napiga makofi sana. Haya, swali la kwanza ni kwamba yes, katika kuzungumza pale nimezungumzia upande wa shule kama watu ambao wana vigezo vya shule, lakini nilikuwa na highlight baadhi ya vitu vinginevyo, na nikatolea mfano wa Uholanzi. Kuna kozi ya kusuka, kuna kozi ya kufuga nguruwe, kuna kozi ya kufuga sijui nini. Kozi hizo zipo kule. Hata Marekani nimezungumzia kwa mfano, tuchukue kwa mfano mwigizaji wa Bongo Movie akienda kuomba, sio kwamba ana degree, hana degree, shishi, tuchukue mfano. Akisema anaenda kusoma entrepreneurship Marekani, atanyimwa visa. Ana biashara ile pale inafahamika. Anaenda kujifunza kupika zaidi, pamoja na kizungu, afungue McDonald's yake hapa. Kwa issue sio elimu, issue ni profile yako kwanza. Wewe unajua Kiingereza, unajua Kiingereza, Mexicano unajua Kiingereza. Lakini issue kwamba profile yako ni ya namna gani. Ndio maana nilikuwa nasisitiza hapa. Harmonize yuko Marekani sasa hivi. Ana elimu gani? Diamond sio na Marekani. Ana elimu gani? Kwa issue sio elimu, issue ni profile yako. Hicho ni kitu cha kwanza. Program gani? Sio mnaona Jay Mondi hapa amemuoa mzungu jamani. Hamjaona hilo hapo. Sasa mzungu anakuja hapa mnaacha, mnatumia uchawi kwenye mambo mengine. Piga ndumba mtoto wa watu achanganyikiwe huyu. Jamani.
Okay, nina maswali, naomba natoe nafasi kwa upendeleo.
Haya, ngoja nimalize swala la gharama.
Naomba nimalize haraka.
Haya, gharama ziko hivi. Kuna vitu vingine tuwe reasonable. Invitation letter tusije kudanganya, ni friendly letter. Ndio maana kwa mfano mtu anashinda green lottery, kama kutumia address yangu ni bure. Kwa sababu as long as you nyumbani kwangu, I don't care. Kuna vitu vingine, kuna mtu ambaye address si shilingi 500,000. No, it's just a stupid address. Sema mimi siwezi kuwatumia invitation letter wengi kwa sababu itakuwa pale mnaenda kuja Marekani ni tapeli. Invitation letter is just a friendly letter. It has 0% opportunity ya kupata green card, kupata visa. No. Kinachokufanya kupata visa sio ile barua ya invitation, ni wewe profile yako. Kwa usio kama mtu hata yes kumsaidia mtu aseme okay bwana unaweza kaomba hata kama shilingi 100,000, 150,000, lakini sio milioni, no. Asije kudanganya, sio ni barua ya kawaida na haina impact yoyote pale. Ni bora milioni 2 usilipie mkutano ambao unapewa invitation ya mkutano badala ya invitation ya personal invitation, mtu anakuchaji mazingira ile pale. Kwa kuna vitu vingine tuwe reasonable. Huwezi kumchaji shilingi milioni 2 kwa just address ya mtu ambaye anakuwa pale. Haya, kitu cha pili, invitation letter. Ndio maana mtu unataka kwenda ughaibuni, lakini don't be desperate to the extent unaibiwa hivi unajiona. Yes, kuna cost. Kila mtu ana cost zake. Si lazimishi ndio na cost kama za kwako, lakini tusiwe too much to the extent kwamba tunaingiza watu wanapigwa. Sasa cost zangu kama zifuatazo. Kwa mfano, mtu anakuja kwa mimi nikasoma community college. Mimi kumwambia community gani ambayo ni cheap, kwa mfano Cloudy County Community College, kumfanyia application ile pale, kama application fee ipo ambayo unaibiwa, hiyo hainihusu mimi. Kufanyia application, nikimaliza pale kujazia fomu ya visa na kukucoach interview inakuwa namna gani, na umepata visa, maisha Marekani yanaanzaje, including hivyo vitu vyote, dola 250.
Very
Unaona? Haya, umeshinda green card lottery. Bwana, kujazia DS 260, mbona unajazia mwenyewe? Lakini maisha Marekani yaanzaje? Mimi niko na mke wangu. Okay. Hizo okay, unaanzaje? Shule gani uende? Kozi gani? Kazi gani? Ile transition yote, na sio hapo kufika Marekani unapata access na sisi vile vile. Ni dola 250. Unaona? Mtu mwingine anakuja tu bwana, mimi nachotaka tu ni kwamba unijazie tu fomu ya visa ubalozini. Yes, sasa tunakujazia baada ya kusema bwana dola 50 tu tukujazie, tunakujazia na tunakupa ushauri document unaziarrange namna gani, akisha document hizi hapa na tips za jinsi ya interview dola 50. Kwa hela za hela za kawaida. Program ambayo ni gharama kubwa ni full scholarships. Kwa mfano mtu wa bachelor, masters dola 2500, alafu mtu wa PhD dola 3000. Alafu wa summer program ni Dola 500, lakini program nyingi sana dola 250, dola 100, dola 50, dola 20, dola 10 ambayo ni green card. Kwa hiyo ni program ambazo ni za kawaida katika mazingira hayo hapo.
Okay, asante.
Lakini kumbuka kitu kingine, kuna mtu mwingine yuko Marekani ameona tu labda yeye kufanya hizi program. Una au kama unakwenda Marekani, yes sasa kupeleka, lakini hawezi kukubali transition kwamba maisha yanakuwa. Kuna mtu mmoja juzi alinifuata hapa, nilikuwa naongea naye simu, mzuri ndugu yangu, kwamba ameambiwa kuna mtu mmoja anapeleka mtoto Uingereza Marekani, alafu kishalipia kile kitu, tutahakikisha kwamba tutampa mtoto kwa ajira, tutamwombea kazi, anapata ajira. Nikamwambia ajira ni sheria ya Marekani, international student anaweza kufanya kazi. Kwa hiyo isije kwamba katika package kwamba ni katika kwenda kusoma Marekani tutakuwa na kazi Marekani. No, hakupi kazi. Ukifika pale international student utapewa document, ukatoa social security number, anza kufanya kazi. Kwa hiyo lazima tujue kwamba vitu gani agent anaweza kuvifanya, vitu gani ni viko pale general. Ni kama tumeshinda kile lote tutakusaidia upate kazi. No. Unafika pale unaruhusiwa kufanya kazi. Kwa hiyo ukiamua kulala ni wewe, ukiamua kupiga box ni wewe. Kwa hiyo vitu kama namna hiyo.
Okay, asante. Sasa naomba nitoe nafasi. Maswali.